Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya, amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha akikabiliwa na kesi mbili ikiwemo ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha pamoja na kesi nyingine ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Lengai Ole Sabaya amefikishwa mahakamani akiwa na wenzake watano ambao wanakabiliwa na mashtaka mawili katika kesi hizo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ametuandalia ripoti ifuatayo.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha majira ya saa 7 mchana, aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya amefikishwa katika mahakama hiyo, tukio ambalo limewavutia watu wengi. Punde akasomewa mashitaka na mkurugenzi msaidizi wa Ofisi ya Taifa ya Mashitaka akihusika na usimamizi wa kesi Tumaini Kweka, akisoma mashtaka katika kesi ya kwanza namba 27 ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Martha Mahuga. Sabaya anakabiliwa na mashitaka manne ambayo mawili kati ya hayo anadaiwa kutenda peke yake na mengine mawili akidaiwa kushirikiana na wenzake. Mkurugenzi msaidizi wa Ofisi ya Taifa ya Mashitaka akihusika na usimamizi wa kesi Tumaini Kweka ameiambia mahakama kuwa watuhumiwa walitenda makosa hayo Januari 20 mwaka huu mkoani Arusha, ikiwa ni pamoja na kuongoza genge la uhalifu, kushiriki vitendo vya rushwa, utakatishaji fedha pamoja na kujipatia fedha kinyume cha sheria. Amesema mnamo Januari 20 mwaka huu katika eneo la Morombo jijini Arusha, Sabaya na wenzake wameshiriki kuchukua kiasi cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara anayetambulika kwa jina la Francis Mroso ili waweze kumsaidia kukwepa kulipa kodi aliyokuwa anadaiwa na serikali. Shauri la pili ni jinai namba 66 la mwaka 2021 ambapo Sabaya na wenzake wanadaiwa kufanya makosa ya unyang'anyi pamoja na kuiba kwa kutumia silaha kinyume na kifungu namba 287A kanuni ya adhabu sura namba 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Akisoma mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Arusha Salome Mshasha, wakili wa serikali Talisla Gilvas ameiambia mahakama kuwa Sabaya na wenzake watatu Februari 9 mwaka huu katika eneo la mtaa Bondeni ndani ya wilaya ya Arusha, wote kwa pamoja waliiba simu moja aina ya Tecno kiasi cha shilingi 390,000 mali ya Bakari Msangi, ambapo baada ya kunyang'anya walimpiga na kumtishia na silaha. Nje ya mahakama hiyo, mkurugenzi msaidizi wa Ofisi ya Taifa ya Mashitaka akihusika na usimamizi wa kesi Tumaini Kweka anaeleza mwenendo wa kesi.
Kama mlivyoona leo ni kwamba upelelezi katika baadhi ya makosa, uchunguzi nasema katika baadhi ya makosa yanayomkabili Lengai na wenzake umeweza kufikia katika kiwango ambacho tunasema ni tamati ya kuweza kuwafikisha mahakamani. Na mkurugenzi wa mashtaka kama mlivyoona, baada ya kujiridhisha kwamba kweli tuhuma ambazo zilikuwa zikimkabili Lengai pamoja na wenzake kisheria zinatengeneza kosa, na kama mlivyoona sasa hivi, baada ya kujiridhisha hivyo yeye mwenyewe mkurugenzi wa mashtaka akaamua ya kwamba watu hawa leo wafikishwe mahakamani kwa zile tuhuma ambazo zilikuwa zikichunguzwa dhidi yake. Kama mlivyoona, alikuwa akituhumiwa kuongoza magenge ya kihalifu, vile vile alikuwa akituhumiwa kwa vitendo vya rushwa kama mlivyoona, vile vile kwa kutakatisha fedha haramu ambayo ni matokeo ya vitendo vya rushwa. Lakini vile vile mkurugenzi alijiridhisha kwamba kuna unyang'anyi wa kutumia silaha. Kwa hiyo ndio maana kwa leo mmeona ameweza kumfikisha mahakamani kwa hayo makosa matano. Lakini kwa unyang'anyi wa kutumia silaha mmeona ni makosa mawili aliyatenda katika wakati mmoja, lakini kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo niwaridhishe kwamba baada ya mkurugenzi kujiridhisha amewafikisha, na kama tuhuma nyingine zitathibitika.
Kesi hiyo imeahirishwa hadi Juni 18 itakapotajwa tena kutokana na upelelezi kutokamilika na kurudishwa rumande kutokana na makosa mengine kutokuwa na dhamana. Sechelela Kongola, TBC, Arusha.
Serikali wilayani Tanganyika mkoani Katavi imewahakikishia ulinzi na usalama maelfu ya wachimbaji wadogo wanaoendelea kusaka madini ya dhahabu ambayo yamefumuka katika misitu ya Kahelele katika kijiji cha Mpembe kata ya Katuma wilayani humo. Mkuu wa wilaya ya Tanganyika Saleh Mhando akiwa na wajumbe kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya wamesema wako tayari kuimarisha usalama na ulinzi katika maeneo hayo ambayo zaidi ya wachimbaji wadogo 10,000 wamekusanyika wakichimba madini ya dhahabu katika kilele cha mlima Kahelele. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Hosea Cheo.
Utadhani wanaandaa mashamba mapya kwa ajili ya kilimo, lakini ni wachimbaji wadogo wa madini wanasaka madini ya dhahabu yaliyolipuka katikati ya misitu ya Kahelele wilayani Tanganyika.
Kwa bado tunakomaa kiasi. Ila tunapata pata kidogo, ila baadaye hatujapata kile kiasi tunachotaka, kile kikubwa kabisa.
Ila dhahabu tutapata. Uhakika kupata dhahabu huko, kila mtu anatafuta atapata. Nafikiri mimi nimekuja nitafute nipate dhahabu. Mzee wangu.
Kwa mafungu mafungu hatujatapakaa sehemu kubwa, ila tunapeleza peleza, yawezekana kwamba tukazigundua mara pengine, ila kwa pale zilipokuwepo tumepiga piga zimeisha.
Hapa nimekuja tangia jana, migao zipo za milioni milioni 2 hivyo hivyo. Yani kuhusu njaa yani haipo.
Wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Tanganyika wamefika mara moja katika maeneo haya ambayo madini ya dhahabu yanaonekana kirahisi.
Hongera sana kwa kuja kujitafutia riziki maeneo haya, sawa eh? Niwapongeze sana. Lakini kikubwa tunachotaka kwenye eneo hili ni usalama, si ndio eh? No.
Mimi niseme tu tuendelee kudumisha usalama eneo hili, na kama kuna kiashiria chochote cha kuingia hata wageni ambao sio wenzetu hapa, mnaweza mkatoa taarifa na sisi tukaona la kufanya. Tumeelewana?
Hakikisho la ulinzi na usalama katika maeneo haya linatolewa na mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya Saleh Muhando.
Tumekuja na wenzangu kwa ajili ya kuangalia hali ya usalama. Sisi kama kamati ya ulinzi na usalama, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba mnafanya kazi zenu hapa, lakini mkiwa salama salimini.
Tume ya madini iko macho kuhakikisha wachimbaji wadogo wa madini wanauza madini yote kwa kufuata taratibu za serikali.
Siruhusu madini yetu yakatoka nje ya mkoa kwa kushirikiana na watu ambao wanakwepesha. Tunakosa mapato ya serikali pasipo na ulazima. Kwa hiyo jitahidi madini yauzwe hapa hapa kwa wanunuzi ambao wana leseni, mabroka, au myapeleke sokoni pale muweze kupata kile ambacho ni stahiki yenu.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Naam, tuelekee sasa bungeni Dodoma. Serikali imewasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2021 2022 yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 571.7, huku idadi kubwa ya fedha ikiwa ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo zikitokana na mapato ya ndani. Henry Mabumo ana ripoti kamili.
Tanzania ni moja ya nchi iliyo na rasilimali nyingi za maliasili na malikale zenye mchango mkubwa katika uendelezaji wa utalii, ukuaji wa uchumi na ustawi wa jamii pamoja na uhifadhi wa mazingira. Licha ya changamoto zilizopo katika sekta ya utalii, inatajwa kuchangia asilimia 17 ya pato la taifa na asilimia 25 ya fedha za kigeni. Dr. Damas Ndumbaro ni waziri mwenye dhamana ya maliasili na utalii. Hapa anawasilisha bungeni bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2021 na 22.
Wizara itatekeleza mpango mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuandaa mpango mkakati wa kitaifa wa kuhifadhi wanyamapori wa mwaka 2021 mpaka 2032, kukamilisha uandaaji wa mpango mkakati wa kitaifa wa kupambana na ujangili na biashara haramu ya nyara 2021 2032.
Takwimu za idadi ya watalii waliotembelea nchini licha ya changamoto za gonjwa la COVID-19 akagusia.
Watalii 620,867 kwa mwaka 2020 walitembelea nchini ikilinganishwa na matarajio ya watalii 437,000 yaliyokadiriwa kwa awali kwa kuzingatia uwepo wa ugonjwa huo, sawa na asilimia 142 ya lengo.
Ongezeko la watu linawafanya baadhi ya wabunge kutaka kupitiwa upya kwa mipaka ya hifadhi na mapori.
Leo mkiwaambia wananchi hao wako kwenye hifadhi, serikali ni moja, mnajua kwamba idadi ya watu inaongezeka. Kwa hiyo lazima serikali ije na mbadala.
Wanyama pori wanabidi walindwe, lakini na wafugaji wanaingia ndani ya mapori wakiwa na marifles na mabunduki makubwa sana. Wengi wao wanakwenda kibiashara, wengi wao wanakwenda katika uwindaji haramu.
Baada ya hotuba ya bajeti kuonyesha hifadhi nyingi hazifanyi vizuri, baadhi ya wabunge wakashauri
kuondoa vile vikwazo vinavyofanya hifadhi zingine zisiperform vizuri ili kusudi twende vizuri zaidi.